Taifa la Urusi limebainisha kuwa kuundwa kwa kitovu cha biashara nchini Tanzania kutaongeza uwepo wa Urusi barani Afrika. Hayo ni kwa mujibu wa balozi wa taifa la Urusi nchini Tanzania, Andrei Avetisyan. Katika taarifa iliyoitoa hivi karibuni, amesema Tanzania ina uwezo wa kufika bahari ya Hindi na iko kwenye njia za kuelekea kusini mwa bara hili au kusini mashariki mwa Asia. Mbali na eneo hili zuri la kijiografia, pia kuna utulivu wa kisiasa na mtazamo wa taasisi ya Tanzania katika kuvutia wawekezaji wa kigeni. Ni mambo ambayo yanaifanya Urusi kuitazama Tanzania kama moja kati ya mataifa muhimu katika uwekezaji barani Afrika. Amesema kuna aina mbili za ushirikiano katika eneo hili. La kwanza linahusisha ujenzi wa bandari kubwa katika mji wa Bagamoyo iliyoko karibu na mji mkubwa wa kibiashara wa Dar es Salaam. Chaguo la pili ni kutumia bandari zilizopo, bandari ya Tanga, Mtwara na Dar es Salaam. Amesema bandari zote tatu zimeboreshwa hivi karibuni na zina uwezo wa kushughulikia vyombo vikubwa. Amesema kitu chochote kinachohusiana na bandari za Tanzania kinavutia wawekezaji wa kigeni. Katika msingi huu, amesema kwa hivi sasa nchi ya Falme za Kiarabu ambayo karibu imesimamia usimamizi wa uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam bado iko mbele katika eneo hilo. Amesema hata hivyo, nchi ya Falme za Kiarabu, India na China ambazo pia zinafanya kazi katika eneo hili zinadumisha ushirikiano na uhusiano mzuri na Urusi. Kwa hivyo kimsingi hakuna kitu kinachoizuia Urusi kushirikiana katika hatari na faida zote zinazopatikana katika eneo hili la Tanzania.